Ninachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God, liko eneo linaitwa Kemondo, ni kilomita 19 kabla ya kwenda Bukoba mjini. Mkoa wetu unaitwa Kagera, lakini ule mji mkuu au naweza kusema yes, yani jina maarufu ni Bukoba, lakini Bukoba ni makao makuu ya mkoa. Askofu wa jimbo linaitwa Kagera Kaskazini. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema ya Mungu, namshukuru Mungu kwa hilo. Nimekuwa askofu sasa kipindi cha tatu. Mwanzo ile sura ya 15 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo ina mistari 21. Hatuwezi kuisoma yote, lakini ninaomba kwa wakati wako unaweza ukaisoma mistari yote ya sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo langu kinasema ahadi za Mungu katika maisha yetu. Amen. Ahadi za Mungu katika maisha yetu. Naomba nisome maandiko machache katika hii sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema, baada ya hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni agano, mimi ni ngao yako, na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Naomba nirudie, sijasoma vizuri. Sura akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo njia likinena, huyu hatakurithi, bali utakayemzaa atakayekurithi. Akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota, kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uimiliki. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitaimiliki? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi jike wa miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Na tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yao, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia Nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali nyingi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana uovu wa Waamori haujatimia bado. Ikawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge uwakao ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, nimesoma sura nzima ya kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 15. Tunaona jinsi ambavyo Mungu pamoja na Abrahamu walikuwa na mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, unaona jinsi ambavyo Mungu anamuita Abrahamu kumtoa katika ile nchi ya Uru wa Wakaldayo. Na Biblia inasema kwamba Mungu alipomuita akamwambia kwamba nitakupeleka na huko nitakapokupeleka napajua mimi. Biblia inasema kwamba Abrahamu akakubali, akaondoka na watu wake, akaondoka pamoja na Lutu, akaenda katika nchi ambayo Bwana alikusudia aende. Na Mungu alikuwa amemwambia kutoka katika hiyo nchi nitakubariki. Ukisoma katika ile sura ya 13 unaona jinsi ambavyo Abrahamu akiwa na Lutu baadaye wanafika mahali wanatengana kule Sodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Abrahamu ukisoma ile sura ya 13 unaona jinsi ambavyo ilibidi wakubaliane na Lutu. Lutu achague mahali anapoona panamfaa baada ya yale yaliyotokea kwenye ile safari na kwenye ile nchi. Alafu na Abrahamu akasema pale ambapo utapaacha mimi ndipo nitakapopachukua. Wakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaonekana kule alikoelekea Lutu kulitokea vita, wale wafalme wa maeneo yale walipigana na nini na nini, na wale walioshinda wenzao nguvu katika kuteka wakajikuta wanamteka na Lutu mpwa wake na Abrahamu. Abrahamu anapata hizo habari. Abrahamu anaona aende kupigana kwa ajili ya kumkomboa ndugu yake ambaye alikuwa ametekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile vita ilikuwa ni kubwa, lakini Abrahamu akawa ameshinda ile vita na akawa amemrudisha ndugu yake Lutu. Sasa ile sura ya 15 baada ya ile vita tunaona jinsi ambavyo ulifika wakati baada ya maisha ya Abrahamu yalivyokuwa yanaendelea katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amemweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale yaliyokuwa yanaendelea, Biblia haisemi mengi yaliyotokea kati ya Ibrahimu au Abrahamu pamoja na Lutu, lakini inaonekana yale mashindano hayakumweka mahali pazuri sana Abrahamu. Abrahamu aliendelea kujiuliza sana kuhusu maisha yatakavyoendelea na kuhusu mahusiano yao yatakavyoendelea. Ni kweli amemkomboa chini ya ile vita iliyokuwa inaendelea, lakini ni nini kinachofuata? Ukisoma ile sura ya 15 ule mstari wa kwanza unapata picha ya kile kilichokuwa kinaendelea kwenye akili na mawazo ya Abrahamu. Alikuwa na maswali mengi. Inaonekana Abrahamu alikuwa na vitu vingi anavyojiuliza kuhusu habari ya ile ahadi ya Mungu, kile kitu ambacho Mungu amemwambia na yaliyokuwa yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana Abrahamu alikuwa afikirii kama kuna siku ataanza kupigana na Na jambo lililomkuta ya kwamba wamefika mahali sasa hawawezi wakatembea sawasawa na Lutu, kila mmoja na matakwa binafsi. Abrahamu alikuwa hayafikirii. Bwana tusaidie sana. Wakati mwingine katika maisha yetu, Mungu anapotuita, Mungu anapotuokoa, akatuhamisha, akatupeleka mahali pengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine twaweza kusahau zile ahadi za Mungu, au wakati mwingine tunaweza tusielewe vizuri ile picha na yale maisha yatakayoendelea, na tukafika mahali tukawa na maswali ya kujiuliza ya kwamba ni nini kinachoendelea sasa, kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yawezekana mtu wa Mungu uko mahali hapa, ni kweli ulisikia wito, ni kweli Yesu alikuita, ni kweli injili ilihubiriwa, ni kweli siku moja uliamua, na kwa kweli yule mhubiri alikuwa amekueleza na kukutajia uzuri wa Yesu na ahadi za Yesu katika maisha yako, na sasa umekubali, lakini kuna mambo unaona hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu alikuwa anajiuliza, kichwani mwake kulikuwa na vitu vingi. Ni kweli Mungu amemwahidi ya kwamba atambariki, amemwahidi ya kwamba amemwahidi vitu vingi, ukianzia katika ile sura ya 12. Lakini unaniahidi Mungu, mbona nakutana sasa ni vita? Mara niende kumkomboa Lutu. Lakini hata sijaona, sijaviona. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatembea katika wokovu lakini kuna vitu hujaviona. Halo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Abrahamu akawa na mambo mengi na maswali mengi ya kujiuliza. Tunapokuja kwenye ile sura ya 15, Bwana asifiwe, na ile mistari mitatu ya kwanza, hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope. Inaonekana kuna wakati Abrahamu aliogopa. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, tupunge mkono hewani namna hii. Ikabidi Mungu amtokee Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Alimtokea kupitia njozi, ndoto. Mimi ninatamani asubuhi ya leo Bwana akutokee kupitia sauti yangu na neno lake. Haleluya. Bwana akutokee kupitia sauti yangu na neno lake. Haleluya. Yale maswali ambayo uko nayo, yale mambo ambayo unawaza mpendwa, ninatamani siku ya leo na nimemuomba Bwana siku ya leo ya kwamba huko nitakapokwenda, huko ninapokwenda, watokee watu wako, na nisiyaseme maneno yangu, bali neno lako ndio lisimame na watu walipokee, na hiyo neno Mungu wangu lilete mabadiliko katika maisha yao. Shangilia Bwana Yesu. Kwa hiyo ndilo ombi ambalo nimeliomba mimi. Haleluya. Haleluya. Bwana kazi akamwambia Abrahamu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia usiogope. Haleluya. Akaendelea kumwambia ya kwamba mimi ni ngao yako na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Elewa ya kwamba kuna ahadi za Mungu katika maisha yao. Tunaishi katika nyakati ambazo watu hawapendi, hawataki kuzitegemea ahadi za Mungu. Tumefika mahali tumekuwa watu ambao badala ya kuzitegemea ahadi za Mungu tunategemea ahadi za wanadamu. Badala ya kutegemea ahadi za Mungu tunawaangalia watu. Badala ya kutegemea ahadi za Mungu tunaangalia vitu. Asubuhi ya leo na siku ya leo, mpendwa, Mungu ameahidi mambo katika maisha yako na Mungu ni mwaminifu na atayatimiza.
Za Bwana. Maisha yangu aliyakamata Yesu mapema sana. Haleluya. Haleluya. Ninatoka kwenye ukoo. Unajua unaweza ukawa umetoka kwenye ukoo mashuhuri, lakini hata ukitafakari hata umashuhuri wenyewe hauoni. Ukoo mashuhuri, watu mashuhuri, watu wenye jina, watu wenye sifa. Lakini inatoka kwenye ukoo wa dini. Amen.
Amen.
Ile dini mnayoifahamu hapa Tanzania kubwa kuliko zote, mnaifahamu? Dini zote Tanzania ndio natokea. Sawa wapendwa? Kwanza Afrika. Huko ndiko nakotokea. Na huyo kardinali alikuwa ni ndugu yake, ukoo mmoja. Huko ndiko nakotokea. Ukija kwa baba amepewa vyeti vya kutosha, babu yangu mdogo amepewa vyeti vya kutosha.
Nilimwambia Bwana Yesu, usiniaibishe. Kama wewe upo na watu wakuone ya kwamba upo, mimi sijachanganyikiwa, nimeamua kukufuata wewe na wangu, na wewe ndiye wokovu wangu, na wewe ndiye maisha yangu, na wewe ndiye kila kitu. Zikumbuke ahadi zako katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutambulika ukapewa heshima ni ahadi yako mbele za Bwana. Hata watu kukuelewa siku moja ni ahadi ya Bwana. Amesema atakuketisha na wakuu, amesema atakufanya kuwa kichwa si mkia, amesema utakuwa juu si chini. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sijawahi kuona Yesu ananiaibisha mimi. Ni mwaminifu kwa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu alikuwa haelewi. Abrahamu alikuwa anachanganyikiwa, anajiuliza, huyu Mungu aliyenitoa kwa ndugu zangu, huyu Mungu aliyenitoa kwa jamaa zangu, huyu Mungu anafanya nini sasa? Ni nini kinaendelea? Hata mtoto sina, na atakayerithi mali zangu hizi atakuwa ni mtu mwingine. Mungu akamwambia hapana, mimi ni thawabu yako. Mungu akamwambia hapana, Abrahamu, yawezekana unajielewa vizuri, nakwambia mimi ni Mungu na mimi ni mwaminifu, sijakutoa Uru ya Kaldayo ili uaibike, nimekutoa, ninajielewa, mimi ni yote katika yote, ninataka nikubariki Abrahamu.